Ongezeko la visa vya ulanguzi wa watu kutoka Garissa limeibua wasiwasi ukanda wa Kaskazini Mashariki baada ya baadhi ya vijana kuhadaiwa kuwa watapelekwa nchi za ng'ambo kupitia Libya bila malipo ili wapate kazi. Wameishia kupitia mateso, hata wengine kutoweka kabisa. Viongozi wa kijamii katika kaunti ya Garissa wamekutana ili kutoa hamasa kwa wazazi kuzuia watoto wasinaswe kwenye mitego ya kutekwa nyara, wazazi wakitakiwa kulipa mamilioni ya pesa ya ukombozi. Laban Shaban sasa anaarifu.
Ninka walaalkeen Cabdullahi Iido.
Viongozi wa kijamii Garissa wanahofu kuhusu kundi linalohusika na visa vya ulanguzi wa vijana katika ukanda wao.
Tunawasaidia security team
Wanahofu kufuatia matukio ya vijana kuhadaiwa kuwa watapelekwa nje ya nchi bila malipo ama kwa gharama nafuu.
Watoto wanaenda wanasanywa kwa room, na sasa wanaanza kupigwa na wakitoa damu kila mahali, hata kichwa. Wanachukua clip, na hiyo clip inatumwa nyumbani kwa hiyo mtoto, anaambia sema parent yako alipe milioni 2, milioni 3 ama milioni 1 kwa haraka, kama hapana utakufa. Kuna wengi washatoa hiyo pesa na wamekufa tayari,
Kundi hilo linadaiwa kulenga vijana wachanga wanaotafuta nafasi za ajira baadaye wakiishia mikononi mwa walanguzi na makundi ya wahalifu.
Akikosa kupata ile pesa alikuwa anatarajia, itakuwa ni amegeuka na anajaribu kufanya mwili ya huyo mtu ikuwe ni njia ingine.
Viongozi hao walizungumza katika jukwaa la kijamii lililoandaliwa na shirika la kimataifa la uhamaji IOM kwa madhumuni ya kuwashauri kuhusu usalama.
Government lead agency.
Wito umetolewa kwa vijana kufuata njia zinazofaa wanapokuwa na nia ya kutafuta riziki ughaibuni.
Mimi sijui Libya ni wapi, nasikia kusikia tu kwa map labda nione, lakini mama sasa chini yangu na hata haelewi ni wapi. Wewe mtu anakukujia alafu anakwambia kuna line hii, kuna line, hujui hata kama mtoto anakuliwa, hujui hata kama kuna hata mambo ya kusema figo inatolewa, mambo mingi inaendelea hapa.
Idadi kubwa ya vijana wanaripotiwa kuingia katika mitego ya walanguzi wanaosema wanaopeleka Ulaya ama Marekani kupitia vichochoro nchini Libya. Vijana hao huishia kuteswa ama kugeuzwa mateka.
na wanaenda through dubious means, wakipitia barabara chorochoro, wakitoka kwa Kenya border, wakiingilia border ya ama Sudan, na wakienda mpaka Libya kupita hivyo kwa hiyo desert. Wakipita hiyo desert, hiyo watoto wanawachiliwa sasa, wanaambiwa endeni na huko mtaenda kupata watu fulani.
Mwaka wa 2022, mamlaka za usalama nchini zilichunguza visa zaidi ya 100 vya ulanguzi wa watu katika biashara za ngono, kazi na kadhalika. Lilikuwa ongezeko kutoka visa 47 mwaka 2021. Kufikia mwaka 2024, idara ya mashtaka ya umma ilianzisha kitengo maalum cha kupeleleza ulanguzi wa watu ili kuimarisha juhudi za kisheria kukabiliana na visa hivyo.
Kuko sawa.
Laban Shaban, NTV.